Mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Habari ya sasa hivi, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu. Mi naitwa Mchungaji BensonMwanza, na pasipo na kupoteza wakati, siku ya leo ningependa tusome neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kile kitabu cha Wakorintho wa pili, kutoka kitabu cha Wakorintho wa pili nitasoma ile sura ya 12, Wakorintho wa pili sura ya 12, na nitakuwa nasoma ule mstari wa 10. Na Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 10, na Biblia inasema hivi: Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Narudia tena, kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Baba, sema nasi kupitia hili neno lako, katuelimishe Baba. Baba, katupe maarifa, katuimize, katurekebishe Baba, katukemee, katupe mwelekeo zaidi, tukapokee maarifa, tukazidi na kukujua na kukufahamu zaidi, imani yetu ikazidi na kujengeka zaidi. Ya yote, Roho Mtakatifu hudumia kila mmoja wetu kupitia hili neno kulingana na hitaji lake, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu, na hapa tunaona ni Paulo aliyeyasema haya maneno. Na Paulo ukiangalia katika hichi kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12 kunradhi, Paulo anakuwa anazungumzia udhaifu wake. Paulo anakuwa anazungumzia kuhusiana na mwiba aliokuwa nao, na Paulo anakuwa anahimiza ili kanisa changa na ambalo ni kanisa la waumini na ambaye ndiye aliyelianzisha. Na hivyo ili kanisa ni ndogo, ili kanisa liko jiji la Corinth katika nchi ya Ugiriki. Na hivyo barua hii na ambayo ni Wakorintho wa pili ni mojawapo ya barua za Paulo zilizoandikwa kwa jamii ya Wakristo changa, kanisa changa na iliyokuwa na changamoto ambayo Paulo mwenyewe alisaidia kuianzisha hapo awali katika hili kanisa. Na hivyo anavyokuwa anazungumza na hili kanisa katika sura ile ya 12 kuanzia mstari wa kwanza kuteremka hadi ule mstari wa 10, Paulo anakuwa anazungumzia udhaifu wake. Paulo anakuwa anazungumzia na hata mwiba uliokuwa ndani yake. Na ule mstari wa 10 anasema, kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilivyo na nguvu zaidi. Kwa tafsiri iliyo rahisi zaidi nasema, kwa hiyo napendezwa na udhaifu na mashutuma na mahitaji na dhiki na adha kwa ajili ya Kristo, maana hapo ndipo nilipo dhaifu, ndipo nilipo na nguvu. Na ndio maana ujumbe nimeupa kichwa, nguvu katika udhaifu, nguvu katika udhaifu. Tunapoanza hii siku na kuendelea na shughuli zetu za siku, Mungu anataka kutuhimiza kupitia Mtume Paulo na kupitia ili andiko, na ambapo Paulo kusudi lake ilikuwa kuhimiza ili kanisa, kutia moyo ili kanisa, na bado anatutia moyo, bado anatutia nguvu, kwa sababu kunazo nguvu katika udhaifu. Na hivyo tunapoangalia mambo mawili matatu, najua tutakuwa tunajifunza siku hii ya leo. Watu wengi sisi kama Wakristo, sisi huamini kwamba kuwa na nguvu ni kutokuwa na matatizo. Mara nyingi tutaamini hivyo, tutaamini kuwa na nguvu ni kutokuwa na magonjwa, ni kutokuwa na changamoto, lakini ufalme wa Mungu Nguvu za kweli mara nyingi huonekana kupitia udhaifu, na ndio Mtume Paulo anatufundisha ukweli wa ajabu kwamba nguvu za Mungu hukamilika, hudhihirika tunapokuwa dhaifu zaidi. Na hivyo tunapojifundisha, jambo la kwanza na ambalo ningependa tuangalie, jambo la kwanza kama unaandika, ni nguvu za Mungu hufunuliwa katika udhaifu. Na Paulo anasema hapo nilipo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Na hivyo inamaanisha nini? Udhaifu wa mwanadamu huwa uwanja ambao nguvu za Mungu hudhihirika. Na ndio maana anasema katika neno lake kwamba hutumia vyombo vilivyo vidhaifu na ili kuaibisha vilivyo na nguvu. Wakati wewe ni mdhaifu, Mungu atajitukuza. Wakati wewe ni mdhaifu, Mungu ataonekana. Na hivyo ninaposema udhaifu wa mwanadamu huwa uwanja ambao nguvu za Mungu hudhihirika, ninamaanisha hivyo kwa sababu kama wewe si mdhaifu, uko na uweza, watu watajua uliweza hili kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Lakini wakati imeshindikana, wakati wewe ni mdhaifu, wakati Mungu anapokusaidia, hakika kila mtu atasema ni Mungu aliyemsaidia, maana tulimweka kando, maana tulimpuuza, maana alitulilia na tukampuuza, lakini sasa amesimama tena. Hili liliwezekanaje? Ni Mungu, na nguvu za Mungu hufunuliwa katika udhaifu, na Mungu anatukuzwa. Mungu hahitaji ukamilifu wetu. Shika hilo, Mungu hahitaji ukamilifu wetu. Mungu hufanya kazi kupitia mipaka na udhaifu wetu. Na ndio maana utapata wale watu wanajua hawana mtu wa kuwasaidia, wale watu wanajua ni Mungu peke yake. Hao watu wamepiga hatua kubwa maishani, maana Mungu amedhihirika katika udhaifu wao. Na hivyo tunapoamka na kuelekea katika shughuli za siku, acha kutegemea watu, acha kuangalia vitu. Biblia inatuambia kwamba yule aliyebarikiwa ni yule mtu aliyeweka matumaini yake kwake Mwenyezi Mungu, yule anayemtegemea Mwenyezi Mungu. Na hivyo ili nguvu za Mungu zifunuliwe katika maisha yako, lazima uelewe Mungu peke yake ndiye ninayehitaji. Katika huo udhaifu, wacha kukimbilia watu, mwangalie Mungu. Na hivyo tunaweza tukajifundisha, udhaifu wako si mwisho wako. Labda jana ikuwa na vile ulikuwa umepanga, labda kuna mambo unahisi umefika mwisho. Mwisho wako hapo ndipo Mungu huanzia, maana udhaifu wako umedhihirika, na ni kupitia udhaifu wako nguvu za Mungu zinadhihirika. Na hivyo shika, udhaifu wako si mwisho wako, ni mwanzo wa ufunuo wa nguvu za Mungu katika maisha yako. Na hili tunaliona vizuri katika Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9. Neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu ukamilika katika udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoanza hii siku na kuendelea, mtegemee Mungu, mwangalie Mungu. Huo udhaifu wako mruhusu Mungu. Huo udhaifu ruhusu Mungu akautumie kuwa uwanja wa kudhihirisha nguvu zake, ya kujitukuza. Na hilo linatokana sisi kuelewa sisi ni wa Mungu na tunafaa kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Hata katika udhaifu, hapo ndipo Mungu huanzia, maana anataka ajitukuze. Jambo la pili, mateso yana kusudi katika Kristo. Wakati unaona unapitia changamoto, labda ni kukataliwa, labda ni kufutwa kazi, labda ni mambo tofauti na ambayo yanaonekana kuwa mateso. Mateso yana kusudi katika Kristo. Mungu ameyaruhusu akiwa na sababu. Paulo anataja udhaifu, Paulo anataja mashtuma, Paulo anataja mahitaji, Paulo anataja dhiki, Paulo anataja adha. Haya ni mateso yaliyo na maana yanapovumiliwa kwa ajili ya Kristo, uzaa ukuaji wa kiroho na kumkomaza Mkristo. Si Biblia inatuambia tufurahie wakati tunapopitia majaribu mbali mbali. Hii ni kambi ya wateule, tunahimizana tukirejea kurejea kwake Yesu Kristo. Na hivyo usije ukaona ni kana kwamba Mungu amekuacha wakati unapitia mateso. La hasha. Mungu anataka kujidhihirisha kupitia hayo mateso. Mungu ako na kusudi na hayo mateso ameyaruhusu katika maisha yako, na nyakati nyingi anataka nguvu zake zikaonekane. Bwana Yesu asifiwe.
Na hivyo si kila ugumu ni adhabu. Siti Mungu amekuacha, siti umetenda dhambi, la hasha. Baadhi ugumu, mateso mengine ni Mungu anakuandaa, ni maandalizi ya Mungu kwa kusudi yake kuu, ama makusudi yake makuu katika maisha yako. Kuna kitu Mungu ameona ili nikimpandisha akiwa na ili hatatoboa. Na hivyo nimekuja kukuhimiza, unapitia hali ngumu za maisha, unapitia mateso, unapitia kukataliwa, furahia katika Bwana. Tufurahie wakati tunapopitia majaribu mbalimbali, maana Mungu anataka kujidhihirisha kupitia hayo mateso. Jambo la tatu na ambalo ni muhimu tunajifundisha ni kwamba Mkristo anayekomaa hupata furaha katikati ya majaribu. Paulo anasema hivi, napendezwa na udhaifu. Hii haimaanishi kupuuza maumivu. Hii haimaanishi kupuuza maumivu, bali kwa kuwa na imani ya kina kwamba Mungu anatenda kazi hata katikati ya mateso, na kwamba yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, ni Mungu mwenye nguvu. Je, kuna lolote lile ambalo linaweza likamshinda? Na hivyo unapopitia hayo mateso, unapopitia hayo majaribu, unafurahia, maana unajua Mungu hawezi akashindwa. Si wakati wa kunung'unika, si wakati wa kulia, si wakati wa kuasi Ukristo, wa kuasi imani, la hasha. Furahia katikati ya majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ukomavu wa kiroho huonekana pale ambapo mtu anadumu na amani, hata maisha yanapokuwa magumu. Tufurahie wakati tunapopitia majaribu mbalimbali, maana yale majaribu yanakuja kutengeza imani yetu, yanakuja kutengeza subra yetu, uvumilivu wetu. Na Mungu anataka kukutengeza anapokupandisha, usimwaibishe. Jambo la nne ambalo ni muhimu, udhaifu hutusogeza karibu zaidi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto hutufundisha kumtegemea Mungu kikamilifu. Katika Biblia tunaona kuna jamaa aliitwa Yona, na Yona anatumwa na Mungu, anaambiwa enda ukafanye ukahubiria watu wa Nineva, na anaamua kutorokea kwingine. Na katika hizo harakati anatupwa baharini, anamezwa na samaki, na akiwa katika tumbo la samaki, Biblia ina rekodi ya kwamba Yona akamwomba Mungu, na hatimaye Yona alitapikwa. Katika yale mateso, Yona alimsogezea Mungu, ama udhaifu hutusogeza karibu zaidi na Mungu. Alikuwa anamtoroka, lakini ilibidi amuombe, amuokoe kutoka tumbo la nyangumi, na akifanyiwa vile atafanya kile Mungu alitaka. Wengine Mungu ameruhusu mateso na ili umtafute. Mungu ameruhusu mateso na ili umuombe. Mungu ameruhusu mateso na ili uhusiano wako na yeye ukaribie. Biblia inasema katikati yenu kuna aliye na mashida na aombe. Maombi yanarejesha uhusiano wetu na Mungu, na hivyo udhaifu hutusogeza karibu zaidi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto hutufundisha kumtegemea Mungu kikamilifu. Kiburi hupungua tunapotambua hatuwezi kuishi kwa nguvu zetu wenyewe. Maombi yanakuwa ya dhati zaidi katika nyakati za majaribu, na hivyo Mungu huruhusu nyakati za udhaifu ili tuache kujitegemea na tujifunze kumtegemea Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano la mwisho, Kristo ndiye nguvu yetu ya kweli. Acha kudanganywa. Paulo alivumilia mateso kwa sababu Kristo alimpa nguvu. Nguvu zetu hazitokani na uwezo wetu binafsi, bali hutolewa na Kristo. Tukiwa ndani ya Kristo, hata Mkristo aliye dhaifu anaweza kushinda changamoto kubwa. Katika Wafilipi 4 mstari wa 13, na yaweza mambo yote kupitia yeye anitiaye nguvu. Na hivyo namalizia na kusema hivi, mtu wa Mungu, hichi kifungu tumesoma Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 10, Inatufundisha fumbo la kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Inatuletea siri fiche na ambayo ni ya Mungu, kwamba nguvu za kweli hupatikana katika udhaifu. Na hivyo katika udhaifu wako, wacha kukimbilia watu, wacha kulia, wacha kujihurumia. Wewe endelea kumwangalia Mungu, maana nguvu za kweli hupatikana katika udhaifu. Tunapojisalimisha kwa Kristo na kukabidhi shida zetu au kumkabidhi shida zetu, nguvu zake huonekana wazi katika maisha yetu. Kile kinachoonekana kuwa kushindwa kinaweza kuwa jukwaa na ambalo Mungu analitumia, na Mungu analitumia kuonyesha utukufu wake. Kwa hivyo, mtu wa Mungu, popote pale unaponitazama ukiwa, tusiogope udhaifu wetu, bali tumtegemee Kristo kama Paulo na jinsi anapozungumza kwa Wafilipi, ninayaweza mambo yote kupitia yeye anitiaye nguvu, kwa sababu nguvu za kweli hupatikana katika udhaifu. Na hivyo tukimtegemea Kristo, hamna haja ya kuogopa udhaifu wetu. Tumtegemee Kristo katika huo udhaifu, kwa maana tunapokuwa dhaifu ndipo tunapokuwa na nguvu katika yeye Kristo. Na hapo ndipo tutasema kama Paulo, mahala tulisoma katika hicho kitabu, mahala tulisoma pale katika Wakorintho wa pili 12 mstari wa 10. Kwa hiyo napendezwa kwa udhaifu na shutuma na mahitaji na dhiki na adha kwa ajili ya Kristo, maana hapo nilipo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Asante kwa kununenea, asante kwa kutuzungumzia kwamba tusiogope udhaifu, bali tukutegemee wewe Mungu wetu, maana nguvu za kweli zinadhihirika katika udhaifu wetu, na katika udhaifu wetu ni uwanja wako wa kujitukuza, ni uwanja wako wa kudhihirisha nguvu zetu. Mfalme mkuu na mtakatifu, tusaidie Baba, na hata tunapopitia majaribu mbalimbali tukafurahie kama Paulo jinsi anatufundisha, ni kupitia udhaifu na ambapo nguvu za Kristo zinadhihirika kweli. Tusaidie Baba kuanzia siku ya leo, maana mengine unayaleta majaribu na ama matatizo, na ili tukajenga uhusiano wetu wa karibu. Fungua akili zetu, fungua moyo wetu, fungua macho yetu ya kiroho, masikio yetu ya kiroho, na ili tukaweze kutambua ule wakati unahitaji tuwe na ushirika na wewe, ule wakati unaotaka uhusiano wetu karejee zaidi, ule wakati unapotaka kutuinua kwa kiwango kingine na zaidi. Tusaidie Baba katika ya majaribu yote Baba, tukafurahie na tukakutukuze Baba. Kuna yule anayepitia hali kama zile nimezungumzia, wacha kapate nguvu, wacha kapate mwelekeo kwa utukufu wa jina lako, na ili tuzidi kutembea tukijengeka kiimani, na wewe peke yako utatukuzwa, wewe peke yako utajiheshimisha, na wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Tukuka Baba na heshimika milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ile neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mimi naitwa Mchungaji BensonMwanza na ninakupenda sana. Wakati wote ukibarikiwa, ni vema zaidi niandikie tu ujumbe mfupi. Ukibarikiwa unaweza ukasapoti hii huduma. Ukiwa na hitaji unaweza ukatuma hitaji lako la ombi na tukaomba kwa pamoja. Ukiwa na lolote lile unataka kuniuliza, hizi ndizo nambari zangu: 0792593648, 0792593648. Ukiwa nchi ya Kenya, +254 792 593648, +254 792 593648. Hizo ndizo nambari zangu. Toa sadaka zako, nitumie ujumbe mfupi, umebarikiwa. Nitumie ujumbe mfupi, ungependa kumrudia Kristo, ungependa kuokoka, nitumie ile hitaji la ombi, na zaidi ya yote, chochote ungependa kuniuliza, ni hizo nambari. Na zaidi ya yote, usisahau kumtumikia Mungu. Nimekuwa baraka kwako, pia kuwa baraka kwa maisha yangu, na Mungu Atakubariki. Hadi hapo kesho, mi naitwa Mchungaji BensonMwanza, ninakupenda sana. Kumbuka kusubscribe kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule YouTube channel, tuzidi kuwa wengi wakati wote. Share, like, wacha comment yako na Mungu atakubariki. Nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.